Na mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Leo ni derby day, siku nzito kweli kweli kwa wanasoka, lakini wale wenye mahaba mazito na timu hizi mbili basi bwana, muda huu roho zinakwenda namna hii, pressure inashuka inapanda, mambo yanaendelea kuwa mazito kweli kweli. Sasa karibu tuzungumze michezo. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umetisha kweli kweli. Nitakuwa naye hapa mchambuzi wa dhamu muite Katalambula Yusufu, mzee wa mambo vipi, lakini nguvu kubwa tunaipata kutokea pale Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, utajipatia misumari pamoja na usafiri bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Kipindi hiki cha mvua usipitwe bwana, njoo upate bati nzuri. Sio unasubiri mvua inyeshe ili ukinge panapovuja. Tumeshusha bei mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na Kwaresma, unazipata kwa bei ya ofa. Sasa piga simu nambari ambayo unapata kuiona hapo chini kwenye matangazo yetu, au unaweza ukanipigia moja kwa moja kupitia nambari yangu ya simu ya 0782 055 044. Ni 0782 055 044 kwa huduma ya bati nzuri, bora, bomba na za uhakika. Katalambula Yusufu, leo ni derby day na game on.
Yeah. Yes.
Kwa vizuri, uzima upo na hulalamiki.
Nipo poa kabisa kabisa. Yeah. Tunakula upepo hapa visiwani Zanzibar.
Bwana, tuna enjoy kweli kweli, na tamani niseme tulipo lakini tukuwa umefanya tangazo bila kulipwa.
Tukisubiri muda ufike. Yeah. Aha, kwenye hiyo hoteli ambayo tupo hivi sasa.
Unaweza kufanya tangazo bila kulipwa.
Sahihi, yeah.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunautazama mchezo huu na tuko live na muda huu tunakuletea pia hiki ambacho tunastahili kukuletea mwana michezo mwenzetu popote pale ulipo. Katalambula Yusufu, nafikiri tutazame vitu vingi lakini kabla ya kutazama vikosi vya timu zote mbili, namna ambavyo tunatarajia viingie na namna ambavyo tunatarajia kuona vitaleta ushindani, tutazame kwanza ni mchezo wa aina gani.
Yes. Yes. Yeah.
Ukitazama pressure za nje na ndani ya uwanja, kumekuwa na mambo mengi kweli kweli. Wakati wanafanya mazoezi usiku, shirki zikaibuka, mambo yasiyofaa yakaibuka, lakini hii sasa ndiyo dabi na hii sasa ndiyo wanaenda kukutana wakubwa kwenye mchezo.
Yeah. Yes.
Mambo mengi yanaibuka, lakini dakika 90 ndizo ambazo zitakuja kutamatisha kwamba mwamba ni nani, mwamba ni fulani.
Ni fulani, yes. Kwangu mimi kwa mara ya kwanza naweza nikasema hivyo, tunaweza tukaenda kushuhudia mchezo wenye uhalisia halisi wa ubora wa vikosi vyote viwili, kwa sababu mpaka muda huu tangu jana tukiwepo hapa visiwani Zanzibar, nadhani tulishuhudia mazoezi usiku yalivyofanyika, maandalizi ya timu zote mbili.
Okay, ndio. Yeah.
Mpaka sasa bado hatujapokea malalamiko kutoka upande wowote ule, tofauti na dabi ambazo zimepita.
Sawa.
Tumeshuhudia baadhi ya dabi, Simba wakilalamika kwamba Young Africans wanaingia mlango sio, lakini pia tumeshuhudia timu hizi mmoja akilalamika kwamba amezuiwa kufanya mazoezi, lakini pia tumewahi kushuhudia kwamba kuna watu wanatumia sindano na kadhalika. Lakini safari hii kila mtu amepewa haki ambayo alistahili.
Okay.
Pili, watu wote wapo ugenini, licha kuwa Young Africans mwenyeji, lakini pia kikanuni, lakini pia uwanja ule kwenye wiki kadhaa alikuwa nao, hasa akishiriki michuano ya kimataifa.
Ndio mwenyeji kikanuni.
Amecheza mechi takriban tatu huko visiwani Zanzibar. Pengine labda current anaweza akawa na hiyo faida kwa kutumia huo uwanja. Lakini mazoezi wote wamefanya, lakini pia taarifa ambazo tupo nazo tuliona kwa upande wa Simba mwenyekiti wa upande wa bodi ya wakurugenzi kwa maana mzee Magori alikuwa akilinda vyumba vya kubadilishia nguo, lakini kwa upande wa Young Africans Walter Harrison meneja ya timu pia alikuwa ndo mlinzi wa kulinda.
Yeah.
Kwa hiyo kama baadaye kitatokea kitu chochote cha tofauti kwa Simba, wa kumlaumu ni Magori, na kwa Young Africans wa kumlaumu ni Walter Harrison.
Okay.
Hayo ni ya nje ya uwanja. Lakini ndani ya uwanja nimeona morali ya wachezaji wa Simba, lakini nimeona morali ya wachezaji wa Young Africans, wote wanaonyesha uhitaji wa huu mchezo. Kwa maana hiyo basi tunaweza tukaenda kushuhudia mchezo ambao Tofauti na vile ambavyo tunaamini.
Okay.
Najua na naamini watu wengi wanaona kama mchezo unaweza ukawa ni mrahisi kwa Young Africans, current form waliokuwa nao Young Africans, lakini matokeo ya hivi karibuni yanawafanya mashabiki waamini kwamba Young Africans anaenda kuwa bora zaidi, na pengine labda wanataka kujua tu atafunga idadi ya magoli mangapi. Lakini ukiangalia kwa Simba, baadhi ya mashabiki wananyong'onyewa na wakiamini kwamba huenda ikawa mchezo ni mgumu kwao, lakini maandalizi ya uongozi, lakini pia maandalizi ya wachezaji, nimeona kwangu naamini itakuwa ni mchezo mgumu sana kwa timu zote mbili.
Okay.
Licha ya kuwa interview ya jana ambayo ameifanya Murtaza Ali Mangungu, ambayo ameulizwa na baadhi ya mashabiki ambao wanaamini kwamba Young Africans wanazidi Simba nje ya uwanja, yeye Murtaza Mangungu amesema kwamba yeye ni muumini wa dini ya Kiislamu na haamini kama mpira unachezwa katika shirki. Wao wanaamini zaidi kwenye science na wamejipanga na wanaamini anaweza kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo kwa kauli ile pengine labda kuna sehemu ambayo yeye anajiamini, na hii inanifanya mimi niamini tunaweza kwenda kushuhudia mchezo ambao utakuwa mgumu kwa timu zote mbili, 50 kwa Simba, 50 kwa Young Africans.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kutazama mchezo huu wa watani wa jadi wekundu wa Msimbazi Simba, wakiwa wageni wenyeji kikanuni ni Young Africans visiwani Zanzibar. Ngoma inagongwa kweli kweli, hayawi hayawi inakwenda kuwa asiye na mwana eleke jiwe. Hii inaitwa kwamba usimalize maneno usinene ukamala. 90 dakika zitakuja na majibu yaliyonyoka kweli kweli. Unafikiri namna ambavyo sasa mchezo huu umechukuliwa, namna ambavyo sasa mambo haya yanavyokwenda, kwako binafsi kama mtaalam wa masuala ya kabumbu, Young Africans unampatia nafasi ngapi ya kupata ushindi?
Yes. Yeah.
Simba pia nayo unampatia asilimia ngapi ya kupata matokeo ya ushindi baada ya kutazama timu zote mbili tokea mwanzo mwa msimu huu mpaka sasa tulikofikia, lakini hata kutazama zile head to head, namna ambavyo walikuwa wanafungana, udhaifu wa nani kwa mara ya kwanza ulikuwa wapi, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mpaka leo wanapokutana.
Yes. Kwenye makaratasi tunapenda sana kutumia hiyo kauli tukiwa na maana kwamba before game, yani kabla game haijachezwa, tunaangalia ile current performance ya timu zote mbili, lakini pia tunaangalia pia wachezaji ambao wapo willing kucheza na wachezaji ambao wapo willing kucheza.
Okay.
Unaweza ukapata picha halisia kwamba nani ana nafasi kubwa kwenda kupata ushindi katika huu mchezo. Tukirudi kwa kuiangalia Young Africans na Simba, Young Africans ana nafasi kubwa ya kuweza kupata ushindi kwa situation ambayo ipo karibuni.
Okay.
Ya kwanza ni fomu ambayo yapo nao Young Africans, timu pekee ambayo haijapoteza mchezo wote katika NBC Premier League, lakini pia timu ambayo wanaingia wakiwa na hali ya kujiamini kwa sababu michezo sita ambayo imepita dhidi ya Simba wameweza kupata ushindi, na ukiangalia pia humo ndani kuna ushindi wa goli 5, kwa maana kwamba sio kwamba alikuwa anapata ushindi wa kubahatisha, yani 1-0, sijui 2-1, zipo 5, zipo hizo 2-0, zipo 2-1 na kadhalika. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Young Africans wana nafasi kubwa ukiangalia kwenye makaratasi ya kuweza kupata ushindi. Lakini ukiangalia kwa upande wa Simba, fomu yao ni fomu ambayo imekuwa kama bahari, yani maji kupwa maji kujaa. Kuna muda unaamini kwamba Simba yupo bora, lakini kuna muda wao wenyewe Simba anakuonyesha kwamba bado anahitaji muda zaidi ili kuweza kujiweka sawa, kwa sababu mchezo uliomalizika ambao tulitarajia ama tulidhani kwamba Simba angeweza kupata ushindi, pengine labda mchezo huu kama angeshinda ingemweka kwenye nafasi nzuri, kwa maana angekuwa ametie point, angekuwa na pointi sawa, lakini sivyo bahati wameweza kupoteza mchezo ule. Kwa hiyo kupoteza huo mchezo ule, bado mashabiki wanarudi nyuma na kuangalia kwamba kweli sisi tumekamilika kwenda kucheza na Young Africans. Lakini ukiangalia maandalizi ambayo wameyafanya inaonyesha kwamba tayari wameshasahau kile ambacho kimetokea huko nyuma na wapo tayari kwa ajili ya huu mchezo. Nikiangalia kwa kugawa asilimia kwa kuangalia wachezaji ambao wapo, kwa sababu pia Jonathan Sowah tumemwona kwamba amesafiri na timu, lakini bado hatujajua kama anaweza akawepo. Kama atakuwepo, kuna kitu ambacho atakiongeza kwenye safu ya washambuliaji ambao sasa hivi wana struggle, klabu ya Simba. Selemani Mwalimu ni striker mzuri, lakini bado hatoshi.
Okay.
Tumeona nafasi ambazo zinatengenezwa, lakini imekuwa changamoto kuzibadilisha kuwa magoli. Kama watakuwepo wachezaji wote wa Simba na kama watakuwepo wachezaji wote wa Young Africans, kwangu mimi naona Young Africans ana asilimia 40 ya kupata ushindi katika huu mchezo, lakini pia naona kuna asilimia 30 mchezo huu kumalizika sare, Alafu zilizobaki nampa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kushinda katika huu mchezo.
Sawa, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kuchambua mchezo huu na tutakuwa live pia tukikutangazia. Usibanduke wala using'atuke, endelea kubaki hapo hapo. Mambo mazuri yanakuja, lakini kabla tujatazama vikosi ama kukuletea kile ambacho tunakiona kwa sasa ikiwa game inaendelea, wacha pia tukupatie tu kwamba taarifa nzuri kutokea pale Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza pia bati aina zote, zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, hata zile zenye matilo ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati, misumari na usafiri unapata bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Mvua zimeanza, masika inakuja, basi hakikisha unapata bati zako nzuri kwa ajili ya muonekano mzuri wa nyumba yako, lakini uimara ili kuepusha kulala na mabeseni pamoja na masufuria kipindi hiki cha mvua. Bati zinapatikana, fika kiwandani au piga simu nambari ambayo unapata kuiona hapo chini. Je, unahitaji kunipigia moja kwa moja bati ili nikuletee popote pale ulipo? Basi nipigie pia kupitia nambari yangu ya simu ya 0782 055044. Katalambula Yusufu, hebu tupitishe kwanza kwenye vikosi vya timu zote mbili kabla hatujaendelea na mambo mengine.
Naam. Tukianza na mwenyeji, kwangu mwalimu ataingia tofauti na vile ambavyo mashabiki wanaamini. Nadhani mashabiki wanaoona kuwa ni mchezo mrahisi sana, lakini hii ni tofauti kwa mwalimu kwa sababu wenzetu hawa walimu huwa kuna vitu vingi sana ambavyo wanaviangalia kwenye uwanja wa mazoezi.
Okay.
Wanajua kwamba mchezaji gani upo fit, mchezaji gani fomu yake imeshuka, nani fomu yake imepanda na kadhalika. Kwa hiyo mwalimu lazima ataenda akiwaheshimu klabu ya Simba kwa sababu hata sare ikipatikana kwao inakuwa ni faida kubwa sana, kwa sababu bado watabaki juu wakiongoza kwa alama 5. Golini Djigui Diarra screen protector ataendelea kukaa katika hilo eneo, lakini fullback ya kulia mwalimu leo ataingia na Dickson Job kwa ajili ya kutengeneza ile balance ya winga ambaye atakaa nayo kule juu, na tumeona pia huwa anatumika sana kwenye hizi tough game. Kwa hiyo Dickson Job atakaa kwenye eneo la kulia, kwenye eneo la kushoto mwalimu ataingia na Mohamed Hussein Zimbwe, mchezaji ambaye pia anaijua vizuri klabu ya Simba, lakini pia ni mzuri sana kwenye balance akiwa anaenda kushambulia na akiwa anazuia. Kwa hiyo tunasema defensive na offensive amekuwa bora sana. Lakini kwenye 4 na 5 Bakari Nondo Mwamnyeto captain atakaa na Ibrahim Abdullah Bacca. Hiyo ndo backline ambayo mwalimu Pedro Gonçalves ataingia nayo. Lakini kwenye double pivot, kwa sababu anatumia mfumo wa 4-2-3-1, double pivot mwalimu ataingia na Duke Abuya pamoja na Damaro Camara, ndio ataenda kukaa katika hiyo double pivot. Kwa maana hapo unaweza ukaona defense line imekuwa bora sana, inamruhusu mchezaji mmoja tu kuweza kuoverlap kwenda juu, kwa maana ni Mohamed Hussein Zimbwe.
Yeah.
Lakini ukija kati kuna ukuta mgumu ambao utamruhusu Duke Abuya kwenda kwenye mabox mengi, kwa maana box to box midfield. Wakati huo Damaro Camara yeye atakuwa anabaki kuclear zile nafasi ama pengine labda makosa ama intercept ambazo zitafanywa na wachezaji wa Simba kwa Duke Abuya. Kwa hiyo unaweza ukaona ndio maana mwalimu anaweza akaingia hivyo. Lakini viungo washambuliaji watatu wa juu, kwa maana kulia Allan Okello, lakini kushoto mwalimu ataingia na Pacome Peodoh Zouzoua, alafu kwenye eneo la namba 10 Maxi Mpia Nzengeli, alafu kule juu namba 9 mwalimu atamaliza na Prince Mpumelelo Dube, then baadaye ataingia Dep. Hivi ndivyo ambavyo naamini mwalimu kocha Gonçalves kama ataingia hivi inaweza ikampa balance nzuri katika mchezo huo dhidi ya Simba, na inaweza ikampa matokeo kwa sababu ni muunganiko wa wachezaji ambao wamewahi kucheza dabi, kwa maana anajua pressure ya dabi ya Kariakoo, na wachezaji ambao hawajawahi kucheza dabi. Wengi wanaweza akasema kwamba kwa nini asianze Dep, kwa nini asianze Dep? Kwa sababu eneo la namba 9 ni eneo ambalo kwa hivi sasa watu wengi sana wanaliangalia, kwa sababu wengi wanatamani kuona magoli yanapatikana.
Okay.
Kwa hiyo pressure kama itamchukua Depu inaweza kumfanya akashindwa kuperform vizuri. Ndio maana mwalimu anaweza kaingia na Prince Dube, then baadaye wakati huo Depu akiwa upo bench, kuna vitu atakuwa ana gain na akiingia itakuwa rahisi kwake. Kwa hiyo mwalimu atajaribu kumpumzisha. Kwa Allan Okello, pengine labda unaweza ukasema kwa nini Okello naye aanze akati hajaanza, kwa sababu tayari Okello ana backup nzuri. Kama atakuwa anafanya makosa kule mbele, yupo Damaro, yupo Duke Abuya, lakini nyuma yao yupo Dickson Job, kwa hiyo atakuwa safe, tofauti na Depu kama atakuwa kule juu hatakuwa na backup nzuri ambayo inaweza ikaclear kile ambacho atakosa, kwa sababu ukipoteza mpira na ukikosa goli ni vitu viwili tofauti.
Yeah.